Ni siku ya Jumapili asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ndugu zangu, dada zangu, amjambo. Ni wakati ambapo na ni asubuhi ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki kwa sana, kipindi ambacho huendelea na kutuinua kiroho. Kwa siku ya leo tunaendelea na kumalizia na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuliweza kuanza naye hiyo siku ya Jumatatu. Tumetembea pamoja naye hiyo wiki yote, ambaye ni Pastor Stephen Kivuva kutoka kanisa la ABC Kikambuani. Siku ya leo ataweza na kutunyunyizia baraka, tukaweza na kuzipokea kwa wingi hata kabla hatujaweza na kufika kanisani. Karibu tukaweza na kubarikiwa pamoja.
Naam, nakusambai tena katika jina la Yesu Kristo. Ujambo na hali gani asubuhi ya leo? Ikiwa na matumaini ya kwamba unazidi kujiandaandaa uende kanisani, lakini kabla hujaenda kanisani, basi wacha tukalibarikiwe neno la Mungu kupitia kipindi cha Manyunyu. Na kabla tujalipokea neno hili, wacha tukapate kwanza maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu, nakushukuru, sema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Sema asante kwa ajili ya wema wako ambao Bwana ni mwingi kwetu. Na kwa Bwana mfalme kazidi kutubariki, kazidi kutuinua kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa ajili ya wiki yote ambayo umekuwa pamoja nasi. Tunaomba Bwana kazidi kuandamana nasi mpaka mwisho wa neno lako, ili kwamba tukifika tamati kushukuru na kusema asante. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu, tuomba na pamoja na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, sura yake ni ile ya 18 mstari ni ule wa 27. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Akasema, yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Huyu ni Yesu Kristo ambaye alikuwa anajibu maswali kutoka kwa wanafunzi wake. Na Yesu Kristo alikutana na kijana ambaye inasemekana ya kwamba alikuwa tajiri. Na Yesu Kristo yule kijana tajiri akamuuliza ni njia gani ama ni njia gani ambayo anaweza fanya ili niweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu Kristo akamwangiza na akamwambia nda auze vyote alivyo navyo ili kwamba akaweze kupatia maskini na kisha amfuate. Sasa yule kijana alikuwa na huzuni, akahuzunika moyoni. Yesu alipotazama, ndio sasa haya maneno yakaja kutokea pale, kwa sababu wanafunzi walimuuliza na ni nani atakayeokoka, kwa sababu haya yote yalitendeka katika ulimwengu na ni watu, baadhi ya watu ambao ni matajiri. Si kumaanisha matajiri hawatafika mbinguni. Kuna matajiri ambao wanamcha Mungu, kuna matajiri ambao wanampenda Mungu, kuna matajiri ambao wanamtumikia Mungu. Lakini Yesu alikuwa anapeana mfano ya vile watu ambavyo wanashughulikia maisha yao hapa ulimwenguni badala ya kushughulikia sana ufalme wa Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo hali ya mwanadamu. Mwanadamu kwa wakati mwingine hushughulika sana na mambo yake na anaacha mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ni vizuri tujue ya kwamba kila mwanadamu amezaliwa na kuletwa katika ulimwengu na Mungu ikiwa na lengo na sababu. Na ndiposa neno la Mungu lasema ya kwamba yote yasiyowezekana kwa mwanadamu ama yale ambayo hayawezekani, kwa sababu Yesu anasema, akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Mungu ako na uwezo wa kufanya mambo yote yawezekane. Mambo yote ambayo Mungu anakusudia yafanyike katika ulimwengu huu, anazo nguvu za kuweza kuyafanya yote yaweze kuweza kuonekana, kwa sababu Mungu yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu yeye anaweza kuyafanya yaweze kuwa yanawezekana. Kwa sababu mwanadamu kuna mambo ambayo anayaona akiwa magumu kwake, kama yule tajiri aliona, hii ni vingumu sana kuweza kuuza mali yangu, kuweza kuleta mali yangu na nipee watu, lakini Yesu akasema yote yawezekana, kwa sababu anajua ya kwamba hata kama utauza, hata kama utafanya nini, lakini ujue uko na karama kule mbinguni, uko na utajiri kule mbinguni, hii itakuwa sawa. Na kama vile Yesu Kristo alipokuwa anaongea haya maneno, alitaka kutia watu nguvu ili waweze kuyashikilia sana ya mbinguni, na wanapotembea katika imani yao waweze kuona ya kwamba yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana, kwa sababu imani ambayo tuko nayo katika dunia hii, imani ambayo tunaishi nayo katika dunia hii, kama vile nilivyotangulia kusema, ni kwamba tunayo imani ambayo inaweza kufanya kazi katika kati yetu na hata katika mioyo yetu. Hivyo basi Yesu Kristo alitaka tupate nguvu na tuweze kujua ya kwamba yasiyowezekana, kwa sababu kuna mambo mengi pengine ulikuwa na matarajio uyafanye, na pengine kwa mtazamo wako unaona yakiwa magumu, lakini Yesu yu tayari na yu radhi kuweza kuyafanya yale ambayo hayawezekani yaweze kuwezekana. Ni mambo gapi ambayo ama ni mambo gani ambayo unayaweka machoni pake Mwenyezi Mungu ama machoni pako na unaona kwako yakiwa magumu? Yesu mwenyewe anahitaji wewe uweze kuelewa na uweze kujua ya kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwake Mungu. Hata yale ambayo unayahisi yakiwa magumu ndani ya maisha yako, yale ambayo unayaona yakiwa hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na inakubidi mimi na wewe tuweze kuamini, tuweze kuweka imani yetu pamoja, ili tukaweze kuona yakiwetendeka ndani ya maisha yetu, kwa sababu ile imani inapofanya kazi, kama vile nilivyotangulia kusema, tunapozidi kutenda kazi na tunapozidi kufanyisha ile imani kazi, basi yasiyowezekana yatawezekana, kwa sababu mwanadamu yeye hutazama kwa mtazamo wake tu, lakini Mungu hutazama kwa njia yake. Mungu hutazama jinsi ambavyo mwanadamu hawezi tazama, na kama vile Mungu anavyotazama mambo yakitendeka ulimwengu, hivyo basi tutafaa sisi nasi tuweze kuelewa ya kwamba Mungu anapotazama na anapoangalia, anaangalia na anaona ya kwamba hakika yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yawezekana. Sio ni jambo gani ambalo ni ngumu kwako, jua ya kwamba Mungu anayaweza. Yale mambo ambayo unayaona yakiwa magumu, Mungu anayaweza. Pengine biashara yako unaona hii haiwezekani, pengine unataka kuanzisha biashara, pengine unataka kuanza kununua shamba, pengine unataka kununua hiki na kile. Mungu ako na uwezo, kwa sababu anasema ya kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu pia yanaweza, kwa Mungu yanaweza tendeka na yawezekana. Hivyo basi tazama Yesu kwa mtazamo huo, ujue ya kwamba Mungu hawezi lemewa na jambo lolote. Mungu hawezi lemewa na mambo ambayo anayaweka katika ulimwengu. Mungu hawezi shindwa na ulimwengu na akose kutenda yale ambayo amesema atatenda. Hivyo basi ni vizuri kuweza kuelewa na kuweza kusimama katika angizo na katika andiko lake, ili tukaweze kutenda yale ambayo yanampendeza Mungu na yale ambayo tunaona hayawezekani, yale mambo ambayo umeweka kwa Mungu miaka 10, miaka 5, miaka 7, yale yote ambayo umeweka kwa Mwenyezi Mungu, yeye anayaweza, kwa sababu Mungu huwezesha mambo yao kutendeka, ama mambo yote kutendeka, kwa sababu yote yawezekana kwake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tuweze kujiweka tayari na tujue ya kwamba yale ambayo yanatulemea, yale ambayo tunaona hayawezekani kwetu, kwa Mungu yanawezekana. Hivyo basi Bwana atulinde na atuongoze na tutembee na hilo neno ya kwamba yote yawezekana. Hata ukienda wapi useme yote najua yawezekana. Hata ukitembea wapi sema yote yawezekana. Ukitembea wapi sema yote yawezekana, kwa sababu Mungu anayaweza. Kama mimi siwezi, kama wewe huwezi, yeye Mungu huweza. Na yeye ambaye anatuwezesha atakuwezesha uweze kujua ya kwamba yote yawezekana kwake Mwenyezi Mungu. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Ninakushukuru kwa sababu unaweza yote. Hakika kwako mambo yote yawezekana. Na ndiposa ninaliinua jina lako na kulitukuza kwa sababu unaishi milele. Wewe ndiwe Mungu katika maisha yetu. Wewe ndiwe Mungu ambaye hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninakushukuru kwa sababu hakika tunapokuomba na tunapoliitia jina lako Mungu wangu, hakika yote ambayo tunaona akiwa magumu, hakika yawezekana kwako. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji Bwana, pengine kuna mambo ambayo ameyaweka kwako na pengine mengine anayaona yakiwa magumu. Ninaamini ya kwamba uko na uwezo, ninaamini uko na kibali cha kumpeleka mbali. Ninaamini nguvu zako Bwana Zitampeleka mbali, na neema yako Bwana ikamtoshe. Wale ambao ni wagonjwa na wakumbuka ukawaponye. Wale ambao Bwana wamelemewa na mizigo yao ya dhambi, ninawaombea kwako ukawafungue katika minyororo ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Bwana utuongoze, Bwana utuokoe, na Bwana utulinde kwa mambo yote, sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukatuangazie, kwa sababu tuamini ya kwamba yote yawezekana. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiye Baba. Tusaidie na utulinde na utuongoze kwa yote, sababu wewe ni Bwana. Tulinde na uwe pamoja nasi kwa mambo yote. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tuombe pamoja na kuamini. Amina. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena, neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Kwa imani yote yanawezekana. Yesu Kristo akawa anaendelea na mafundisho yake na akafikia mahali akaweza na kusema ya kwamba ni rahisi sana kwa ngamia kuingia ama kupitia kwa tundu la sindano, na ni ngumu sana, yani farasi, yani ngamia kuingia katika tundu la sindano ni rahisi sana kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Basi hata hao wakaweza kuulizana kama ni hivyo, yani ni akina nani wataweza na kuokoka, wataweza na kuokolewa? Lakini akaweza na kuambia ya kwamba yale ambayo kwa mwanadamu hayawezekani, kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Utajiri sio ule tu wa mali tu. Unaweza kuwa na hiyo mali ukawa wewe ni mtiifu hata mbele zake Mwenyezi Mungu. Mwingine anaweza kuwa hana hiyo mali lakini amejiwekea, roho yake imekuwa ni ngumu kabisa. Yaani yote ambayo kwa mwanadamu hayawezekani, lakini kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Tulijua ya kwamba imani hufanya kazi. Tuendelee na kuamini huyo ambaye aliweza na kujitamkia na kusema ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu yote yanawezekana. Si tuamini huyo tu, bila mambo mengi, bila maneno mengi. Tuendelee na kumwamini na tujue ya kwamba mambo mengine kwa binadamu yanaweza kuonekana ni magumu sana, yanaweza kuonekana ya kwamba hayawezi yakafanyika, lakini kwa Mwenyezi Mungu yanaweza na kufanyika, ila kupitia katika imani yetu. Wewe huwa unaamini nani? Unaamini mwenzako ama unaamini yule ambaye anakuongoza hata kuliko Mwenyezi Mungu? Tuamini Mwenyezi Mungu na yote yataweza na kufanyika, na tutaweza kuendelea hata na kuona akitufanyia, akitujibu maombi yetu. Ninajua ni wakati ambao tunaendelea na kujiandaa ili tukaweze na kuenda katika nyumba za ibada. Ninakutakia ibada ya baraka. Mwenyezi Mungu awabariki kanisa lote la Mwenyezi Mungu. Mungu neema yake iwatoshe kwa watumishi wote. Mwenyezi Mungu awabariki wakati ambapo tunaendelea na kuhudumia kanisa lake Mwenyezi Mungu. Pastor Kivuva, nimeshukuru sana, nimekushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwa yote ambayo umekuwa yani ukitufundisha, umekuwa ukihubiri kwetu kwa hiyo wiki yote. Mungu akubariki, Mungu aendelee pia na kukuonea neema yake, na neema yake pia iendelee na kukutosha. Mtazamaji wangu wa runinga ya Undugu, barikiwa sana. Mungu aendelee na kukujibu maombi yako na uendelee na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.